Alafu sikiliza nikwambie. Sina muda wa kukupotezea kuongea na wewe. Sumi nielewe. Usinipotezee muda wangu, naomba sepa.
Eliza.
Niliamini mapenzi atanipa furaha, kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku.
Swala lako shemeji nimelifikisha, but kwa anavyoonekana hajakubali wala hajakataa. Si unajua shemeji, swala kama hili hawezi kukubali kwa haraka haraka. Kwa hiyo tumvumilie kidogo.
Tunasubiri mpaka lini sasa? Siku zinaenda. Please basi ongea naye basi.
Najua muda unaenda, lakini tuvumilie kidogo. Yaani swala lako lazima liishe, niamini mimi.
Fanya basi mpaka kesho inyoke, hata kesho nikutane naye nimsalimie na nini, nipate kuongea naye kidogo.
Kama nilivyokuambia Latifu. Yaani rafiki yako anaifanya vitu vidogo kwa vitu vikubwa. Sio muelewa. Mimi yule jamaa nilikaa naye nyumbani pale nimkuta sio mazingira mazuri. Nikaona sio vyema nikae naye nyumbani nimsaidie kijana mwenzangu. Lakini anakuja nyumbani anaanza kunifokea. Je, kwa mfano angemkuta mwanamke nimemsaidia ingewaje? Kusema kweli rafiki yako anazingua sana. Tena anazingua sana. Mimi naomba ukae naye chini umuelekeze. Kumbuka sisi binadamu. Leo yeye, kesho mimi. Saa inakuja anamkuta mimi nimemsaidia mwanamke. Leo hivyo tu nimemsaidia mwanamume mwenzangu. Maneno mengi anamtoka. Anaongea hadi mapovu yanamtoka mdomoni. Au kwa sababu nimempenda. Rafiki yako anazingua sana. Jaribu kumwelekeza basi. Apunguze maneno maneno.
Hilo halina shida.
Basi sawa. Umekula?
Mimi nishakula.
Basi pata kinywaji hapo unywe.
Ah, sawa shemeji.
Haya sawa.
Ah, poa.
Sawa, mimi nitajaribu kuongea naye. Kwa sababu yule muda mwingine anakuwa kichwa chake na mambo mengi, yaani anakuwa kama kavurugwa. Kwa hiyo usijali, mimi nitaongea naye na atakuwa sawa.
Sawa. Kama utafanya hivyo nitashukuru. Maana ni mtu kuongea ongea sana, sio mwelewa. Yaani inafika stage kwamba kila kitu utakachomwambia ni mkali. Nilifika hadi kwao kwenda kumwomba msamaha, lakini bado akataka kunielewa. Ananifokea tu. Japo rafiki yake unaweza kumuelekeza atakuelewa.
Sawa, usijali.
Mimi ngoja nikuache.
Kwenye maisha kuna mambo mengi.
Sawa, tumekuelewa meneja.
Ndio hivyo, nimeshawaambia. Uzembe katika kazi sitaki. Tusileteane utoto hapa. Kila mtu kaja kufanya kazi ili kuitunza familia yake. Sidhani kama kufanya kwenu kazi nyinyi kutanisaidia mimi, kunawasaidia nyinyi. Sasa sitaki kuona hili linajirudia tena. Hii ni mara ya mwisho. Tunaelewana?
Sawa meneja, tumekuelewa.
Vipi mamako nimemkuta?
Hapana, mama hayupo, katoka toka saa 7.
Maana hata kwenye hata simu yake pia hapatikani.
Itakuwa imezima chaji, maana alivyotoka hapa alisema simu yake haina chaji.
Lakini sio shida sana, maana niliongea naye kuhusu kijana wa kazi, aliniambia hata wewe pia unamjua huyo kijana.
Ni kweli namfahamu, lakini kutokana na mazingira ya kwao sidhani kama sasa hivi atakuwepo. Ila usijali, nitaenda baadaye, nitaenda kukutana naye, nitamwelekeza.
Acha tena kwa hili.
Naomba muende na muwe makini na kazi kama nilivyowaelekeza. Uzembe usijirudie. Haya, nendeni huko.
Oh, nimezaliwa
Kesho ukija utajua tunafanyaje.
Basi sawa, haina shida, maana nimetoka kazini mara moja, nikasema ngoja nipitie.
Sawa mama, karibu.
Aya, asante. Basi ngoja niwaache.
Ndio hivyo rafiki yangu. Tena imeniuma sana. Unajua wakati mwingine nahisi kama amenidharau vile. Yaani sijui hata nifanyaje.
Sawa, ni haki yako kuchukia, lakini ungejaribu pia kufikiria. Yeye alichofanya ni ubinadamu tu, ameamua kumstiri mwanaume mwenzie. Yaani ni bora ingekuwa mwanamke ndio ungechukia hivyo ulivyochukia, lakini yule ni mwanaume. Mimi nakuomba ungekaa mkajaribu kuyamaliza, umsamehe tu.
Mimi sina zaidi ya kuongea sana. Nitaangalia. Najua nitakaa naye tutamaliza tu, hata usijali.
Haya, sawa, kama itakuwa hivyo vizuri.
Haya, ngoja mimi nikuache maana kuna mahali kidogo naenda hapa. Kuna vitu fulani naenda kuvishughulikia, si unajua tena.
Haya, mimi mwenyewe nipo nataka
Haya, poa basi.
Vipi, umemkuta?
Hapana mama, sijamkuta. Nimefika pale nimekaa, lakini hajaja.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani nikapumzika, maana nimetoka kazini, nimechoka. Alafu nampigia simu mamako, anasema bado yuko dukani, ndo kwanza anataka afunge saizi.
Sawa mama.
Haya sawa, lakini kesho nitamtuma bodaboda wangu atakuja kumchukua huyu kijana, afu tutafanya naye mazungumzo pale ofisini.
Sawa mama, hamna shida.
Haya sawa.
Mwanangu, hii ndo ofisi yangu unayoiona hapa. Hapa ndo kazini kwangu. Haya majengo yote unayoona hapa haya ni ya kwangu. Yaani hii ofisi yangu inahusika na vinywaji, vyakula. Si unajua hapa ni hii hoteli yangu ni kubwa sana. Kwa hiyo wateja wengi sana wanafika hapa. Kwa hiyo nimekuleta wewe hapa kwa utaratibu mzuri, utaratibu maalum. Wewe utahusika na kitengo cha kwenye kuku, maana uchinjaji wa kuku sijapata kijana. Kwa hiyo nimeona wewe utafaa sana kwenye kile kitengo cha uchinjaji wa kuku kule. Karibu sana.
Mimi mama, niseme cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sina cha kukulipa, bali Mwenyezi Mungu ndio atakaye kukulipa. Mimi ninashukuru na ninafurahi kwa kunipatia ajira, kwa sababu nilikuwa ninazurura zurura tu mtaani, sina kazi yoyote, lakini leo hii umeniajiri kwenye hoteli yako, mazingira kama haya. Mwenyezi Mungu akubariki kwa ukweli.
Sawa, haina shida. Bado kuna mazingira makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo naomba kijana wangu twende nikakuonyeshe kwingine kule.
Oh. Nimezaliwa kwenye ardhi yenye tamaa, imezungukwa na watu wenye tamaa, wa kujivimbisha, kujilimbikizia mali ambazo sio zao, wasokuwa na hutu wala huruma, machoni wanadamu, moyoni wanyama. Inaniumiza tena kwa sana. Mtaa umekumbwa na taru,
Huyu ndo binti yangu, anaitwa Mary. Mary mwanangu, huyu ndo yule kijana ambaye baada ya kutoka yule kijana wa kwanza ndo nimemleta huyu mchinja kuku. Maana huyu ni mfanyakazi wetu mpya.
Sawa mama, nafurahi kufahamu.
Na mimi pia ninashukuru kukufahamu.
Hapa ndo nyumbani. Ukiwa na shida muda wote na saa yoyote jisikie huru, njoo nyumbani.
Asante sana, ninashukuru mama.
Haya, ngoja mimi niende ndani nikaangalie chakula.
Chinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku, mchinja kuku, Sina cha kujivunia hapa mjini.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Kamevunda Omari. Wewe unasoma chuo?
Hapana, sisomi ila nasubiri majibu ya form 6 kwenda chuo.
Sikisi. Enda chuoni.
Niliamini mapenzi atanipa furaha kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Niliamini mapenzi atanipa furaha kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa.
Sasa nitafanya nini?
Mchinja kuku, mchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku, mchinja kuku, mchinja. Sina cha kujivunia hapa mjini.